DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameisihi Ujerumani kusaidia kuubomoa ukuta mpya ambao Urusi inaujenga barani Ulaya. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki amewataka viongozi wa nchi za mataifa ya magharibi kuuzuru mji mkuu wa Ukraine Kiev ili kuonyesha mshikamano. Na Umoja wa Mataifa umeelezea kusikitishwa baada ya mkutano wa kuchangisha fedha kwa ajili ya Yemen kukusanya chini ya theluthi moja ya fedha ulizokuwa unahitaji. Habari kamili. Berlin. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameisihi Ujerumani kusaidia kuubomoa ukuta mpya ambao Urusi inaujenga barani Ulaya. Wito huo ameutoa leo wakati akilihutubia kwa hisia bunge la Ujerumani kwa njia ya video. Zelensky amewaambia wabunge kwamba huo sio ukuta wa Berlin, ni ukuta katikati ya Ulaya baina ya uhuru na utumwa, na ukuta huo unakuwa mkubwa kutokana na mashambulizi ya mabomu ya kila siku yanayodondoshwa Ukraine. Zelensky amemtaka kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kuuvunja ukuta huo, akimkumbushia ombi la rais wa zamani wa Marekani Ronald Reagan alilolitoa la kuvunjwa kwa ukuta wa Berlin wakati wa vita baridi. Pia ameitolea wito Ujerumani kuunga mkono juhudi za Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Aidha, Zelensky ameikosoa Ujerumani kwa kuchelewa kuufuta mradi wenye utata wa bomba la gesi unaogharamiwa na Urusi na Ujerumani unaojulikana kama Nord Stream 2. Lviv. Afisa katika ofisi ya meya wa Mariupol amesema leo kuwa mamlaka ya jiji bado haijapata idadi kamili ya watu waliopoteza maisha baada ya kile walichosema kuwa ni shambulizi la Urusi katika jumba la maonyesho kwenye mji huo wa Ukraine ambao umezingirwa. Jana wizara ya ulinzi ya Urusi ilikanusha madai kwamba imefanya mashambulizi ya anga kwenye jumba la maonyesho la mjini Mariupol. Wakati huo huo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova amesema leo kuwa mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yanaendelea kwa njia ya video. Kwa mujibu wa Zakharova, pande hizo mbili zinajadiliana kuhusu masuala ya kijeshi, kisiasa na kiutu. Berlin. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki amewataka viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya, Marekani na Uingereza kuuzuru mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa lengo la kuonyesha mshikamano. Ameliambia leo gazeti la Ujerumani Bild kwamba kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, rais wa Marekani Joe Biden, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson na viongozi wengine wa serikali wa Umoja wa Ulaya kuitembelea Kiev kujionea wenyewe wanachopitia wanawake na watoto na kuwasaidia kuokoa maisha yao na uhuru wao. Amesema wananchi wa Ukraine wanapigania maadili ya Ulaya na ulimwengu wa Magharibi. Mawaziri wakuu wa Poland, Jamhuri ya Czech na Slovenia waliitembelea Kiev kwa kutumia treni siku ya Jumanne na kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ishara ya kumuunga mkono.
Makao yake upande wa mashariki.
Geneva. Umoja wa Mataifa umeelezea kusikitishwa kwake baada ya mkutano wa kuchangisha fedha kwa ajili ya Yemen kukusanya chini ya theluthi moja ya dola bilioni 4.27 ulizosema unahitaji ili kuzuia janga la kibinadamu kwenye nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita. Mkuu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema walisikia wafadhili 36 wakiahidi karibu dola bilioni 1.3 kwa ajili ya kukabiliana na mzozo wa kiutu Yemen. Amesema hilo ni jambo la kusikitisha kwamba wameshindwa hadi sasa kukusanya ahadi kutoka kwa baadhi ya watu waliofikiri wanaweza kusikia kutoka kwao.
Funding has dried up, leaving aid agencies no alternative but to slash programs millions of people rely on to survive.
Ufadhili umepungua na kuyaacha mashirika ya kutoa misaada yakiwa hayana njia mbadala, bali kupunguza mipango ambayo mamilioni ya watu wanaitegemea.
Many fear, and we've already heard these comments today, that Yemen will fall off the radar as other crises occupy the headlines and aid budgets.
Wengi wana wasiwasi na tayari wamesikia maoni haya leo kwamba Yemen inaweza kusahaulika wakati mizozo mingine ikianikiza vyombo vya habari na bajeti za misaada. Hivyo tunapaswa kuzuia hili lisitokee, na ndiyo sababu pia tuko hapa.
We must not let that happen, and this is also why we are here today.
Griffiths amesema baadhi ya mataifa yametimiza matarajio yao. Mkutano huo umefanyika wakati ambapo ulimwengu ukiangazia zaidi vita vya Ukraine ambayo hadi sasa imeifunika mizozo mingine ya kiutu tangu uvamizi wa Urusi Februari 24 na kuzusha hofu kwamba mzozo wa Yemen unaweza kusahaulika.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Dubai. Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umetangaza nia yake ya kuanza mazungumzo na Australia kuhusu mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kuimarisha biashara kati ya nchi hizo mbili. Hayo yameelezwa leo na waziri wa nchi anayehusika na biashara ya nje Thani Al Zeyoudi. Waziri wa biashara wa Australia Dan Tehan amesema makubaliano ya biashara huria ya aina hiyo kati ya nchi hizo mbili yatakuwa ya kwanza kwa Australia katika Mashariki ya Kati. Tehan ameongeza kusema kuwa UAE ndiyo mshirika mkubwa zaidi wa biashara na uwekezaji wa Australia katika eneo hilo. Aidha, Al Zeyoudi amesema wanasonga mbele haraka ili kukuza biashara na washirika wao wa kimataifa huku wakiukumbatia ulimwengu unaobadilika haraka. Tokyo. Watu wapatao wanne wamekufa baada ya tetemeko la ardhi kupiga katika mkoa wa Fukushima na kuwajeruhi wengine takriban 200. Shirika la habari la Japan NHK limeripoti leo kuwa mkoa huo ndiko kiliko kinu cha nyuklia cha Fukushima Daiichi ambacho kiliharibiwa baada ya tsunami ya mwaka 2011 na kusababisha kuvuja kiwango cha juu cha mionzi ya nyuklia katika kile kinachoelezwa kuwa janga baya zaidi katika historia ya taifa hilo. Tahadhari ya tsunami ilitolewa jana jioni baada ya tetemeko hilo la ardhi, lakini tahadhari hiyo imeondolewa mapema leo asubuhi. Kampuni ya nishati ya umeme ya Tokyo TEPCO inayoendesha mtambo wa kufua umeme imesema hakuna kasoro zozote zilizojitokeza katika kinu hicho. Kampuni za kutoa huduma za umeme zimesema kuwa ugavi umerejeshwa baada ya kukatika kwa mamilioni ya kaya. Tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa 7.4 katika kipimo cha Richter. Colombo. Rais wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa amesema serikali yake inafanya mazungumzo na shirika la fedha duniani IMF, mashirika na nchi nyingine ili iweze kuahirisha marejesho ya mkopo kwa lengo la kukabiliana na mzozo wa kiuchumi. Rais huyo pia amewataka wananchi wa Sri Lanka kupunguza matumizi ya mafuta na umeme kwenye nchi hiyo, lakini wananchi hao wameilaumu serikali yake kwa mzozo mbaya wa kiuchumi kuwahi kushuhudiwa nchini humo tangu ilipojipatia uhuru wake kutoka Uingereza takriban miaka 75 iliyopita. Kauli hiyo aliitoa jana saa 24 baada ya umati mkubwa wa watu kuivamia ofisi yake kutokana na kuongezeka kwa bei ya bidhaa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW.